Lord, shalom, salimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa neema Mungu nakuja jioni ya leo na tamani nizungumze nawe kwa habari ya kitu kimoja, thamani ya upendo katika huduma. Na leo nimwangalie mfano kutoka kwenye Biblia wa Yesu mwenyewe kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 11. Napoanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, hii ni habari ya Lazaro ambaye alikuwa amekufa na Yesu anautembelea mji wa Bethania ambao dada zake Mariamu na Martha walikuwa wakiishi. Tunaposoma habari hii ni kisa ambacho tunaweza tukajifunza mambo mengi, lakini leo natamani tujifunze kitu hiki kutoka kwa Yesu Kristo, thamani ya upendo katika huduma. Tunapojifunza kwenye mstari ule wa 35 unasema, ambao ni mfupi sana, unasema hivi: Yesu akalia machozi. Ilikuwa ni baada ya hapa nyuma kwenye mstari wa 32, Mariamu amekuja anakutana na Yesu Kristo, anaanguka magotini na kuanza kulia. Akiwa analia akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo ndugu yangu asingekufa, maana yake Lazaro. Biblia inasema Yesu alipomwona analia na watu ambao walikuwa ni Wayahudi waliotoka nyumbani pamoja na Mariamu wakawa analia pamoja nao, Yesu akaugua rohoni. Alipougua rohoni akauliza, mmemweka wapi? Akasema, Bwana, njoo uone. Ndipo ule mstari wa 35 Biblia inasema Yesu akalia machozi. Sasa unaposoma Biblia na kukutana na kisa cha namna hii, lazima utafakari. Yesu alikuwa anajua ya kuwa anaenda kumfufua Lazaro, kwa sababu ndivyo alivyowaambia wanafunzi wake hata kabla hawajafika kwenye mji wa Bethania. Lakini kwa nini Yesu analia machozi? Je, ameingiwa na hali ya kiubinadamu kwamba haoni tena uwezo wa kwamba atamfufua Lazaro? Ni kitu gani kimemkumba Yesu hata alie wakati ana uwezo na anajua ya kuwa kwa uwezo alionao Lazaro atafufuka? Jibu lipo kwenye ule mstari wa 36 kwenye hicho kitabu cha Yohana sura 11. Wayahudi wakasema, angalia jinsi alivyompenda. Walipoona Yesu analia machozi, walitambua ni matokeo ya upendo wake. Upendo aliokuwa nao Yesu ndio ulikuwa ni msukumo wa kumfufua Lazaro. Wakati natafakari zaidi katika andiko hilo, nawaza kama ni leo una uwezo na una nguvu ambazo Mungu amekujalia, unajua ukiweka mikono juu ya wagonjwa wanapokea afya, wanapona. Ukiomba sawasawa na ahadi ya Mungu kwamba wafu watafufuliwa, ni ahadi ya Mungu, na ukajua ninao uwezo katika Mungu, ukaalikwa sehemu ukaenda, labda utawezeje? Isingekuwa rahisi kuwaza kama Yesu, kuwaza kuhusiana na watu kwa namna ile. Ingekuwa ni rahisi tu kwenda moja kwa moja kaburini na kumtoa Lazaro, ingekuwa imeisha. Lakini hapana, kwa Yesu ilikuwa ni zaidi ya hiyo. Nguvu hazina nafasi upendo ukiwa unatawala. Kimsingi upendo ni namba moja, nguvu ni namba mbili. Moyo wa upendo ukiwa ndani ya huduma ambayo mtumishi anayo ndani ya moyo wake, utawafanya awahudumie wote, lakini nguvu itawahudumia baadhi. Moyo wa upendo ndiyo thamani ya huduma. Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na lugha za malaika, kama sina upendo, nimekuwa ni kama shaba iliayo na kama upatu uvumao. Tena nijapokuwa na karama ya unabii, kujua siri zote, japokuwa na ufahamu wote, kama sina upendo si kitu. Nijapofanya lolote lile ninaloweza kufanya katika Mungu, kwa uwezo, kwa hekima, kwa ufahamu, kwa maarifa na kwa utendaji kazi wa namna kubwa ya Roho Mtakatifu, kama nyuma ya hicho ninachokifanya hakijasukumwa na upendo, si kitu. Upendo ndio unaweka thamani ya huduma na utumishi ambao unaufanya, si mbele za watu, lakini mbele za Mungu. Watu wanaweza wakaangalia namna muujiza ambao ungefanyika, lakini Mungu anaangalia upendo uliokusukuma kutenda ule muujiza. Kwa hiyo thamani ya utumishi au thamani ya huduma haipo katika nguvu inayotenda kazi katika huduma, ila ipo katika roho ya upendo iliyo ndani ya yule mtumishi. Biblia inasema pendo tumaini halitayarishwi, kwa maana pendo limemiminwa ndani ya mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Huu ni upendo wa kimungu. Huu ni upendo ambao asili yake ni Roho Mtakatifu ndani yake, ni chemichemi ya kiungu ndani yake.
Ndiyo itupe kupenda, itupe kuhudumu, itupe kuwahudumia watu. Kama nafundisha, nifundishe kwa sababu ya upendo. Kama nawaombea wagonjwa, msukumo wa ndani uwe ni upendo. Na kwa sababu ya huo upendo, basi ile hali anayokuwa anapitia, na mimi kama mwanadamu ninayetumiwa na Mungu kuwagusa wanadamu wengine, basi inakuwa ni ndani yangu, na hivyo katika kumwomba Mungu kwangu ninakuwa nina moyo wa kweli na wa dhahiri na wa dhati mbele za Mungu na mbele za wale watu. Na hiyo ndiyo thamani ya huduma na huo ndio utumishi. Tazama, angalia jinsi walivyompenda. Walijua si kwa sababu ya nia ya Yesu kumfufua Lazaro, kwa sababu ya upendo aliouonyesha hata kabla ya kumfufua Lazaro. Naamini makutano ambao walikuwa wamekusanyika siku ile, hili iliondoka ikawa ni alama ndani ya mioyo yao kuona upendo wa Yesu Kristo ndani ya watu wake. Upendo uliwagusa Martha na Mariamu. Upendo wa Yesu uliwagusa waombolezaji wale pia. Naam, na wale waliondoka walienda kusimulia. Tuliona Yesu kabla ya kumfufua Lazaro alilia machozi. Mungu atusaidie tunapotafakari ujumbe huu ya kwamba chochote tunachokifanya kiwe nyuma yake kimefunikwa na upendo. Let love live in Jesus name. Shalom, may God bless you. Mungu akubariki na kuombea katika neema ya Bwana. Mungu atufunike na upendo huu unaotoka kwake, upendo ambao ni matokeo ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu. Ushirika na Mungu unazalisha moyo wa kudumu wa upendo, si tu kwa Mungu na kwa watu pia. Ukimpenda Mungu, moja tutawapenda watu. Shalom na Mungu abariki.